Is good business. Ndio na mimi nafurahia kufanya kazi na wewe.
Ah, mzee.
Asante sana. Well, let me talk with my customer here. Alafu tutaongea baadaye.
Meet my wife.
Change, you know. Loose change.
Oh. Si ni bibi yako na mimi namjua.
Kama unataka rangi kama hii, my friend, talk to me. Talk to me.
Yes. Na hata hajanisalimia.
Nini baya? Ni
Ala.
Namaste, namaste, namaste.
namaste, namaste. Hiyo namaste imetosha.
Hapana sika mimi, huh?
Ukitaka tuharibu biashara, don't touch my wife. Don't.
Sawa, wachana nayo.
Yes.
Kama ni shida, hata tuache kuongea mambo ya bibi, tuongee mambo ya biashara.
Yes. Ndio.
Yes, yes, yes.
Si umefika?
Sasa are you ready? Gari
Gari iko, si hata hii gari iko.
Yeah. No, no, we don't want this one.
Ah, hatutumii ile kali nilikuwa nimekuambia. Sawa sawa?
Mimi najua gari yenyu.
Yes.
Ndio.
Gari yenyu ni four wheel drive.
The big one. Ah.
Yes.
So unajua the
Yes, yes.
Now you talk.
usual one.
Big, big, yes.
Sasa in fact iko kwa car wash, inaletwa immediately. Tuende tufanye paperwork as you finish paying. Mkimaliza kulipa tutakuwa tuko sawa.
Mama alipepa cash hapa,
Yes, yes.
Hakuna no problem.
tunaweza kulipa cash.
Fanya namna hii. Sasa hata hakuna haja kwenda kwa ofisi yangu.
Hata ndio.
Yes.
Tuende straight pale kwa accountant.
Sai.
Saa hii si ndio?
Ma'am, sweetheart, what wishes?
Oh. Go take the free breakfast here.
Yes,
Yes, of course,
Let's go,
twende, twende.
why not?
let's go.
Yes.
Let's go, let's go.
Haya, funga mlango papa.
Yes. Twende.
Si ofisi ndio ile.
Kuja
We
Yeah, you know?
twende.
go.
Yes.
Yes.
We go. Don't worry, baby.
Yes.
Alphonse Makokha Makacha. Alphonse Makokha Makacha.
Ndio.
Wewe sema mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Na Sunita Shah.
Say yes, your honor.
Respond your honor.
Simple as that.
Ona hiyo chura baya, hapa nitakata hiyo jua ika nini?
Wewe, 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 hapa ni kotini, hapa ni kotini. Hapa.
Chura baya.
We madam,
Sema nini hapa?
Sunita.
You are calling.
Eh? In front of public wewe iko fanya mimi kissing kissing. Yeah?
Hey, Sunita, Sunita, Sunita.
Mrs. Sunita.
Mrs. Sunita sa.
Yes. My name.
unakubali mashtaka ama unakataa?
What is that now?
Do you plead guilty or not guilty?
Why should I plead guilty? I don't even know what is going on over here. I don't even know why he's telling me he wants to kiss me and why I'm here.
Now if you keep on shouting, how will you hear the charges?
Yes.
Huyu mama anafutanga bangi achalipo ya nyungu at least.
Ona chura yangu mzuri, chura yake iko baya, iko futa.
Wewe, sikiza. Do you plead guilty to the charges or no?
Beautiful. No, Baba, no, because I don't know.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
I don't even know why I'm here.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, kuleta mashahidi watatu, kuleta hiyo bangi ambayo ingine iko hapo nje na ingine iko hapa mbele ya mahakama, kwamba washtakiwa walikuwa wamekodi gari ya kifahari four wheel drive kutoka kwa Ondiek na walikuwa wanasema wanataka kuitumia hapa jijini Nairobi, lakini walipatikana wametoka Busia. Polisi waliwahi kupata tip off kwamba hiyo gari ilikuwa imebeba bangi na walikuta roadblock pale between Nakuru na Baruk kusimamishwa. Walikataa kusimama mheshimiwa, na wakaongeza mafuta. Polisi wakafyatua bunduki, wakapiga mguu, gari ikarol. Mshtakiwa wa pili ambayo ni Sunita Shah akashikwa, wa kwanza akapotea. Tunao mashahidi ambao watakuja kuelezea vile ilivyokuwa siku hiyo, na kama wewe ni shahidi na uko hapa ndani, toka nje.
What sort of men are you?
Majina yako kamili?
Gladys Ole Munoma.
Gladys.
Eh.
Jina ambayo iko kwa kitambulisho.
Ambia wanyamaze.
Iko ndani.
Wewe ni watenekano.
Mimi ni ya baba yangu.
Tini, tini, tini.
Oh, ya kanisa.
Why is he here?
Anaguanga kanisa.
Wewe ni Mkristo?
Eh.
Utainua hii juu, mkono ya kulia, inua juu.
Eh. Hapana, hawezi lia.
Inua juu, inua juu.
Eh, eh.
Rudia maneno nyuma yangu.
Eh.
Mimi Douglas Ole Munoma.
Mimi Douglas Ole Munoma.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Imeafa ya kwamba maneno itasema kwa hii koti mutupu.
ni ukweli. Ni ukweli.
Eh.
Sema ni ukweli.
Ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Eh, mutupu wako. Eh.
Asante sana.
Gladys Ole Munoma, unafanya kazi gani?
Mimi ni mchungi.
Mchungi wa nini?
Anashunga ng'ombe, anashunga kondoro hapo Baruku.
Baruku, sehemu za Nakuru.
Eh. Eh.
Na mnamo tarehe ambayo imetajwa hapa, mnamo tarehe 6, eleza mahakama ulikuwa wapi?
Mimi ilikuwa harakati ya ushungaji.
Ndio.
Ikishunga hapa kando kuna muskari inashunga gari.
Ndio.
Hii muskari kama anashunga gari, mimi nashunga gondoro na ng'ombe. Sasa wakati mimi iko hapo sisi nashunga, iliona gari inashomoka, inakuja. Gari imekuja, unajua hii ni gari kubwa kubwa, hii gari ni ya bahari.
Hii gari ya kifahari. Ndio.
Anakuja. Sasa ile anakuja muskari ikaweka hii chuma yake na kuanga na msumari mingi. Ikatupa. Gari ikapita mbio ikaruka hiyo. Hiyo gari alikuwa anaenda. It is very going.
Ndio.
Wakati imeruka hivi muskari ikashomoa.
Kachomoa nini?
Ikashongoa funduki.
Ndio.
Kushomoa funduki na mimi ikashomoa rungu. Sisi yote ikakuwa ni mchongoi, iko hivi. Ikatupa mara moja sisi. Rungu yangu na funduki yote ikaenda kwa hii mguu ya garini. Ikagonga gari, gari ikapoteza fahamu.
Mzee, gari inapoteza fahamu, gari ikaanguka ama ikafanya nini?
Gari inapoteza fahamu.
Ikapoteza hiyo, ika dance dance, ika dance dance.
Ikayumba yumba.
Kwa ikaenda chini, mtaro na gari ikalaliana.
Nani alikuwa kwenye gari saa hiyo?
Ilikuwa giza na shangiki. Hii nimeona ni mtu lakini ilikuwa ni giza. Ilikuwa ni giza, ni nguo ilikuwa imefaa ikuwe mtu.
Nani alishikwa wakati huo?
Ile hiyo shangiki ndio ili hiyo ngisa ilitoka ikakimbia. Shangiki ikatoka lakini hajui kukimbia, ikakamatwa.
Elezea vizuri, Shangiki ni nani?
Ni musishana.
Msichana. Na Giza
Giza ni hii mtu ingine, mtu ni mtu lakini ilikuwa ni giza.
ndio alipotea.
Hiyo ilipotea. Niliona giza imeenda.
Na polisi walipokagua hiyo gari walikuta imebeba nini hiyo gari?
Ilipata ilikuwa nasikia inasema ni sijui ni ganja, sijui ilita ganja, shishish. Ilikuwa inaita majina mingi hii kitu nafutwa hii mkubwa, anafutwa mtu na hiyo.
Kwa hivyo polisi walisema ni bangi. Wale watu ambao siku hiyo walikuwa na hiyo gari, umesema kwamba mmoja alikuwa ni Shangenge, yani mama. Yuko wapi huyo mama ambaye alishikwa?
Ndio hii.
Unasema kuna mwingine ambaye walisema alikuwa Giza ambaye alipotea. Yuko wapi huyo Giza?
Hero ndio hii. Unajua inaonekana ikitoa meno ndio unajua ni mtu. Ndio hiyo.
Na tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa huyu shahidi?
Nina swali.
Uliza.
Mheshimiwa, kwa nini una entertain huyu kijana?
Yes.
Unarudia tu hiyo mambo ya kisa.
Yes.
Why are you entertaining
But it's okay, it
Yeye ndio
that boy?
is him.
amesema aliona mtu ambaye ni mweusi.
Na wewe unaona mtu mweusi. Nakuuliza wewe ni askari
Ya kuchunga ng'ombe.
ya kuchunga ng'ombe.
Ng'ombe.
Hapo kwa parapara kuna ng'ombe unachunga. Ati ni watu wanapita ama ni ng'ombe zinapita?
Ng'ombe anapita, mtu anapita. Yote anapitana.
Nakuuliza namna hivi. Umeeleza mahakama uliona kisa ikikimbia, si ndio? Kumaanisha hukuona mtu, si ndio?
Ni wewe.
Uliona kisa, si umeeleza mahakama uliona kisa ikikimbia,
Aliona.
Wewe kuona yeye.
hukuona mtu, si ndio?
Ilikuwa kisa mtu.
Peleka pangi zako huko.
Eh, iko yeye.
Toka hapo, toka toa pangi hapo. Peleka ujinga huko.
Haya, mshtakiwa wa pili, una swali?
Yeye.
We
Namna gani?
Eh.
madam, uko na swali kwa shahidi?
Yes.
Uliza.
Is it a problem if I took a lift from this gentleman? Huh? Yeye ko mambia mimi to lifting.
Which man, which man?
Yeye ko lifting mimi from Eldoret.
Wewe unaelewa kuuliza swali?
Mimi hata hapa najua. Huh? Yes, mimi kusauliza.
Ask a question.
No, don't, yes, don't sing.
Yes, anampatie nafasi aongee.
Just ask the question.
Mimi saa iko uliza.
Period.
Eh, wewe giza.
Haya, wacha hizi swali, hizi swali.
Uliza swali.
See, I've asked him. Huh?
What have you asked?
Is it a problem that I took a lift from the gentleman in Eldoret even? I don't even know where he came from.
Anasema
Hakunanga shida.
There you go. Wewe ona, hapana iko mimi faulting hapo.
Shida hakuna.
Eh? Mimi iko sawa sawa hapo. Yeye kusasema lifting is okay.
Tunaye shahidi mwingine?
Hapana iko ingine.
kuna shahidi mwingine. Asante sana.
This case, they will hang you.
Asante sana.
I'm taking you with me. In fact.
Unaitwa nani?
Mimi anaitwa Koplo Bangile Alibaruako, mheshimiwa.
Corporal Bangile Albert wako.
Ndo.
On tarehe 6 ya mwezi uliopita ulikuwa wapi?
Ndo. Hiyo siku sisi alikuwa na operation, alikuwa ameweka roadblock katikati ya barabara ya kutoka Eldoret kuja Nairobi, katikati ya Nakuru na Baruko.
Ndio. Na hapo kuna kitu ambao kuna tipo yote mlikuwa mmepata?
Ndio tulikuwa tumepata tipu ya kwamba iko gari anasafirisha madawa, lakini hakuwa amesema ni madawa aina gani.
Ndio.
So sisi akaweka roadblock na akaanza kucheck magari.
Ndio.
Katika hiyo harakati iko gari moja ilikuwa kubwa, gari ya kifahari ilikuja, lakini hakuona signal yetu, hakutaka kusimama, akapita, akakanyaga barrier.
Ndio.
Sisi kuona inatoka mbio, akafyatua nini risasi juu.
Gari ikapiga mguu, ikaroll kidogo, alafu mtu mmoja akatoka mbio, mwingine akabaki akishindwa kukimbia.
Na kulingana na informers wenu walikuwa wametoka Busia wote pamoja wakiwa na hiyo bangi.
Ndo. Ndo mheshimiwa. Yes.
Ule mtu ambaye ulishika pale kwa scene, gari lipo roll, yuko hapa mbele ya koti?
Ndo. Ndo mheshimiwa.
Yuko wapi?
Ubaya na Sunita. Huyo Sunita. Yes.
Ule ambaye mlirudi kumshika baadaye, ambaye ndiye alikuwa driver na ambaye ndiye alienda kukomboa gari kwa Bwana Ondieki ambaye ni mwenye kahaya, yuko wapi?
Ndo. Yes. Ndo. Ndo hapa Bwana Makokha.
Na hii pamoja na hiyo ingine iko kwenye gari hiyo, ungetaka kutoa kama exhibit.
Ndo mheshimiwa.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Askari.
Yes.
Nakuuliza namna hivi.
Ndo.
Umesema gari likombolewa.
Yes.
Ulikuwako tukikomboa hiyo gari?
Hapana.
Very good. Nikieleza mahakama, gari ambayo ilikuwa imebeba bangi ndio ilikimbia wakati alitukonga na ukafikiri ni sisi ndio tumebeba bangi.
Yes.
Ndakuwa naeleza mahakama urongo.
Kabisa wewe atakuwa anadanganya. Sababu hawezi toka gari wewe atoke pia bangi atoke ingie gari ingine.
Do you know,
Ile gari wewe alitoka ndio bangi alikuwa ndani.
It was jumping.
nakuuliza namna hivi, wakati hiyo wewe ulikuwa unatutoa mbio, ni nani alikuwa amebeba bangi?
Mimi si kutoa nyinyi mbio. Nyinyi aliona ni mzuri nyinyi akimbie. Mensako mbio na yeye abana juana.
Men's ni nini?
Akabaki hapo mimi akashika.
Men's ni nini wewe?
Sina swali lingine kwako.
Mshtakiwa wa pili, wewe mama.
Wewe iko sema men's, men's, men's ni nini? I'm asking.
Uliza swali. Yeah.
Men's ni nini?
Mwenzako, your partner.
What is Hiyo hapa niko partner yangu eh.
Yeah.
Mimi hata hapa niko jua yeye eh. Sasa wewe kusa sika mimi, so I'm not guilty. Mimi hapa niko kimbia. Yeye iko kimbia, si ndio?
Very guilty. Gari yenyu ndo alikuwa na bangi ndani.
Iko gari yake, mimi iko chukua tu lifting hapo Eldoret. Ye iko mambia, mimi iko grass ya Gombe.
Tunaye shahidi mwingine?
Yeye ni partner yako.
Hiyo iko swali and answering.
Shut up.
Are baba, wewe mwambie mimi sasa mimi kata kama sema.
No, ni kweli. Ni kweli.
Majina yako kamili?
Naitwa Honorable Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Gideon Ondieki Nyokakwota.
Mheshimiwa, mimi ni Mkristo, lakini unajua ni mzuri kusema kweli.
Wewe ni wa dini gani?
Mara ya mwisho kwenda kanisani 25 years.
Lakini wewe ni Mkristo.
20, 25 years, eh?
Haya. Kamata hii, kamata hii.
Nikamate inakubalishwa?
Kamata hiyo. Inua juu, inua juu.
Okay. Na mchunge pastor sinione.
Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Gideon Ondieki Nyokakwota
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Asante.
Bwana Gideon anafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na pia ni mwanasiasa ambaye amekomaa, ingawa hajashinda kiti, lakini I'm actually looking forward. Biashara niko na aina nyingi, na ile hata imeleta mimi hapa ni hiyo ya car hire. I normally hire out. Niko na kampuni ambayo iko magari ya kifahari. Ukitaka kukomboa ile kubwa, ile limousine ya kubeba watu kwa harusi, unachukua hiyo for one day, 2 days, unachukua namna hiyo.
Mnamo tarehe 6 uliwahi kupigiwa ripoti na polisi?
Ndio nilipigiwa.
Ulipigiwa ripoti na polisi kuhusu nini?
Nikaambiwa iko gari yangu ambayo imeshikwa na alikuwa imejaa bangi.
Hiyo gari uliwahi kusikia imeshikiwa wapi?
Nilisikia ilishikwa kama inatoka pande ya Busia.
Ndio.
Kuna iko watu ambao they are my customers. Wanajiita Mr. and Mrs. Wafula.
Are baba.
Yes, wanakomboa magari hapo kila wakati. Sasa siku hiyo walikuwa wamekomboa hiyo gari four wheel drive.
Ndio.
Gari ya kifahari, gari ambayo huwezi simamishwa kwa barabara. Niliambiwa kumbe hii watu vile wanachukua gari kwangu au kazi yao ni kwenda kuchukua bangi pande ya Busia, wakileta pande ya Nairobi na wengine wanapeleka mpaka Mombasa. I could not believe it.
Na kwa hivyo gari yako ilipatikana ikiwa na bangi.
Ilipatikana. Hata bahati yangu mzuri ni kwamba niko na CCTV camera. Miaka yote hiyo CD kila wakati mina ile imemalizika tuna record tunaweka. Tunaweka. Sasa waliposema tarehe fulani natoa inawekwa, unawaona wakikomboa na wanakuja na ID. Kumbe hata hii ID wanakuja nayo ni forgery.
Wewe, nini unakula kwa koti?
Makokha baby face.
Iko pilipili.
Iko pandisha mimi gear.
Kwa hivyo hawa ndio walikuwa wamekodisha gari.
Iko kuwa lowering.
Hao ndio walikuwa wamekodisha.
Na ukasikia gari yako imepatikana imebeba bangi.
Si ndio?
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Si ndio?
Wewe, wachani kula.
Weka hiyo kitu mbali bwana.
Mnakula pilipili kwa nini?
Iko fire pressure iko enda chini.
Wewe hapa ni kotini, si masaa kukula wewe. Toa hiyo kitu.
Wewe mbona kula?
Toa hiyo kitu.
Are baba, iko mzuri sana.
Wewe mshtakiwa.
Iko sweet, iko sweet, iko sweet.
Wewe.
Kula hiyo ingine.
Wewe.
Kula hiyo ingine.
Wewe mama.
Wewe, Sunita.
Iko sweet.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi?
Pata mimi niko na.
Eh?
Wewe.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Ama amenipatia madawa mimi.
Ulikuwa unakula ya nini? Uliza swali.
Nipatie maji. Sasa ya maji bwana. Nakuuliza. Ai, ngoja.
Fire namna hiyo.
Wewe mzee, umekula kwa nini?
Hapana toa.
Kwa nini umekula unajua?
Labda alikuwa anataka nisiongee.
Hapana, iko fire speeding.
Nakuuliza. Nakuuliza mimi na huyu na nani mwenye bangi?
Si bangi ilipatikana kwa ile gari mlikuwa mmekomboa?
Ilikuwa ni gari ya nani?
Ati gari ilikuwa ni ya nani? Si wewe ndio ulikomboa na ile ID fake.
Hapana.
Ile ID mlikomboa nayo fake, wewe na bibi yako. Kumbe usi bibi yako, kumbe ni jambazi kama wewe.
Hapana iko bibi. Jambazi nini?
Jambazi mko mbili.
Iko nini jambazi?
Umemaliza maswali?
Sina swali lingine.
Wewe mshtakiwa wa pili.
Wewe iko sema ona mimi iko enda speeding sasa tongue yangu iko waka. Sasa wewe iko sema sisi iko fire hiyo promoting tourism. See, it is a very good thing. Is it a good thing?
Yes, mnakuja ndio.
It is a very good thing, right?
Mimi nasema mnakomboa gari kwangu.
Were you there when they found me?
Ngoja, wacha ajibu swali kwanza.
Yes.
Iko speeding.
Ninatoa ushuhuda ya kwamba mlitoa gari kwangu, mlikomboa. Lakini kulingana na ushahidi ambao polisi walirudi kuleta ni ya kwamba ile ID documents mlizokuwa mnatumia zilikuwa za uongo.
Ye iko sema mimi iko cow grass. Sasa mimi iko ingia Eldoret lifting. Sasa ye iko pate mimi lift Eldoret. Sasa mimi iko sida hapo.
Is that a question or you are...
Iko sida hapo, iko question. Iko sida hapo.
Kupatiwa lift. Sikia, hakuna.
Na ye iko mambia mimi gari ya ng'ombe ya grass.
Ngoja ujibiwe.
Sikia Sunita, acha nimwambie wewe, hakuna lift ulipewa.
Yes. Are.
Mlikuja kubuku gari mkiwa pamoja. Bwana yako akabuku na wewe uka witness.
Are baba. Mimi iko witness namna gani na hata hiyo ID wewe iko sema iko faking faking ha? Sasa hiyo hapana iko mimi.
Picha ile picha mmeweka kwa ID ni yako. Na huyu pia ameweka picha ile ameweka kwa ID ni yake.
Hapana iko. Wewe iko weka picha yangu.
Nyinyi majambazi.
Message.
Iko pilipili kaenda speeding.
Kuna uwezekano wanavuruta bangi, wanavuruta watu wawili.
Unaonekana unavuta bangi.
Leta pilipili mingi hapo kwa
Wewe sikiza wewe mama.
Wewe nyama.
Kulingana na ushahidi koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulizwe watajitetea wakiwa wapi?
Washtakiwa, imefikia wakati wa kutetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kutetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Na mkiwa na mashahidi mnaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, mkienda ile upande mwingine wa mashahidi, mtaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya tatu, mnaweza amua kukaa hapa, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, ajitetee ukiwa wapi?
Wacha tu nijitetee hapa hivi.
Uko na mashahidi?
Sina mashahidi.
Mshtakiwa wa pili, ajitetee ukiwa wapi?
Yes. I am already here.
Do you have witnesses?
No.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Alphonse Makacha Toto Makokha, mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Mimi ni mkazi wa Katwekera, mheshimiwa.
Na unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ujenzi wa taifa ninafanya kazi mbalimbali, mheshimiwa.
Kama gani?
Transporting, mheshimiwa.
Basi jitetee.
Ndio mheshimiwa, hiyo siku unasikia wanasema walinishika na pangi mheshimiwa, mimi sikuwa na pangi. Siku hiyo nilikuwa naleta watu kutoka nyumbani kukucha Nairobi, mheshimiwa. Sasa gari ambayo ilikuwa mbele yetu ilikuwa ni gari kubwa ya kifahari. Hiyo ndio ilikuwa imebeba bangi. Waka mistake kwa sababu mimi nilitoka nje kuangalia hiyo accident ilikuwa namna gani, mheshimiwa. Then hapo hapo tu instantly, mheshimiwa, then they hijack me, mheshimiwa, askari they hijack me, mheshimiwa. Na mwenye bangi ni huyu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa pili.
Baba, wewe iko sema nini mimi iko supporting wewe, wewe iko kuja kusema hapo.
Wewe, Mata.
Madam, majina yako kamili.
Can you keep quiet?
Mrs. Sunita Sa. Kusapata Loreso.
Unaishi wapi?
Na unafanya nini huko Loresho?
Mimi hiko business woman, hiyo juu chini, husband iko very rich rich. Na mimi hapa nafanya hiyo business ya Yes.
Wewe ni business woman. Okay, endelea kujitetea.
Na housewife. So
Ni nini ilitokea hiyo siku?
oh, that day, mimi hata hapa niko jua, mimi iko taka lift from Eldoret. Sasa hiyo gentleman iko beba watu, ye iko mwambia mimi lifting, lifting. Sasa mimi iko sema hey, lifting mimi. Sasa hata saa ile sisi iko hitting, yeye iko kimbia. Sasa mimi iko umia hapo bambam nyuma, kwa hiyo pushing pushing. Sasa mimi iko toka na wacha polisi iko kuja sika mimi, lakini mimi hapana hata iko jua hiyo iko nini. Mimi fikiri iko glass.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umethibitisha bila shaka kwamba washtakiwa hawa walikomboa gari kwa Bwana Ondiek wakiwa na nia ya kusafirisha bangi kutoka Busia, na walipofika Baruk, polisi walipata tip off kwamba hiyo gari imebeba bangi. Mheshimiwa, ni makosa makubwa sana, na ni watu wale ambao wamefanya kazi ya biashara kaya, ni muhimu sana kuwa macho. Ujue unakodisha mtu gari akafanyia gari nayo.
Ni kweli. Hapo ni kweli.
Ningeomba koti hii mheshimiwa, adhabu ya bangi, kubeba bangi nyingi kama ile ambayo alikuwa amebeba ya dhamana 20 million, maisha, kifungo cha maisha.
Hiyo ni kifo tu. Apigwe kifo.
It is you.
Ni hayo tu mheshimiwa.
You're the one who ran away. It was your car.
Washtakiwa.
Washtakiwa, sikizeni hapa.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Sheria iliyowashtaki katika shtaka la kwanza iko katika section 3 of Narcotic Drugs, na katika shtaka la pili vile vile iko katika Narcotic Drugs and Psychotropic 3 Substances Control Act number 4. Unatakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia mtu kupatikana na bangi ama kusafirisha bangi kama vile nyinyi mlikuwa mnafanya. Na imekuwa ni tabia ya watu, hata saa ingine wanatumia ambulance, saa ingine wanatumia hata gari za serikali, wanaenda wanajifanya ni mizigo wamebeba, wametoka kuchukua mtu mpakani, kumbe ni bangi wanavukisha kutoka nchi jirani. Alafu hiyo bangi ikiingia hapa nchini inakuja kuharibu watoto wetu, wengine hata ni watu wazima unakuta wanavuta bangi. Na ni mtu mzima, hata labda wewe unakaa kama unavuta hiyo bangi.
Huyu.
Yes.
Inatakiwa mfahamu ya kwamba hayo ni makosa mabaya sana. Na kwa kosa la kwanza nimewatoza faini ya shilingi ya milioni 20 ama kifungo cha miaka 10.
Are mimi iko sema husband.
Na shtaka la pili, sikiza wewe, imewatoza milioni hiyo hiyo 20 ama kifungo tena cha miaka 10.
Huh.
Na mkikosa hiyo faini, mjue vifungo vitaendelea kulingana na vile mungefungwa.
I don't understand. How much did you say?
Nimewambia kila kosa shilingi milioni 20 na ama miaka 10.
Bye. Pili pili. Bye. Bye.
Sasa mama, wewe ndio
We mzee, uende
Patiana.
unatuambia namna gani?
ukalete bangi ingine.
Patia mimi hiyo pilipili yangu, pressure iko chika.
Ni wewe ndio unasema hivyo mheshimiwa.
Pilipili patia na mimi. Pressure iko ukienda chini.
Ha?
Nishike polepole, mimi ni bwana ya wenyewe.